Hii mambo ya watu kusema katika siasa ya Kenya nani atawachiwa, tumesema siasa ya nani atawachiwa, wacha hiyo. Hata kama wewe ni wa chama changu na wewe ndio unaharibu, usiachiwe, kiwachiwe yule mtu anaweza hii kazi, kwa sababu ameonyesha kwa vitendo. Raila ameonyesha kwa vitendo. Si kusema nani ataachiwa, si kupora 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 ndio isemekana wewe ndio utaachiwa. Siku ya siasa haijaanza, lakini we shall begin the politics, and that politics is going to come, and we shall move and tell our people. It doesn't matter how. I'm also an old man. I want to go on retirement. But shall I make my child inherit fear, awe hostage wa mtu kumwambia usipofanya hii tutakufanya hivi? Na ndio mimi I'm very particular about Mount Kenya members of parliament. Those are guys who do not know what they are talking about. Those are guys that need to be taken into seminars to be taught Kenya, to understand Kenya, because they don't know the politics of Kenya. Huh? Those are guys we need. Those are guys we need. Waje kwa platform na sisi tuwafundishe siasa. Kama si Raila, hii mambo ingekuwa vipi? I don't want to say so much, but we just came to demonstrate there's no big distance that we cannot go to look for Raila, because he is a healer of many, many things in this country.
Wengi, the silent majority have not spoken because right now hatuna candidate ya kusema tunataka kupigia kura. Waje itoke tuone. Yes, let the candidate be mentioned. Na tumesema mheshimiwa, nyinyi mkae chini mtuambie tu direction ni hii, bas tunajaza hapo, si ndio? Au mnaogopa kusema? Tutajaza mahali ambaye viongozi wetu watatuambia. Yes, hii handshake haiwezi enda bure. We want the four pillars au four agenda hiyo Uhuru anataka kubadilisha nchi hii, tunataka ikue pamoja na ikue na mtu ambaye ataendesha mbele.
Kuna wale wanasikia, kuna wale hawasikii. Kuna wale wanaelewa, kuna wale hawaelewi. Sisi hapa tunaelewa. Nina hakika kwamba nyinyi pia mnaelewa, sio? Kwa hivyo wakati utawadia, vile Mheshimiwa Mungai alisema, wakati utawadia. Na huo wakati ukiwadia, muendelee kuunga mkono hiyo direction ambayo sisi sote tutaendelea nayo. Na nafikiria mnaijua.